Nasema
Mungu akufanyie nini?
mimi kwa kweli nina mambo mengi sana yanayonitesa kwenye familia yangu yote. Na mimi mwenyewe sasa hivi nimeshikwa na pressure, lakini namshukuru Mungu kutokana na maombi sasa hivi ninaachia.
Yaani tangu ulivyokuja hapa kuna kitu umekiona kwenye maisha yako, kwenye mwili wako.
Amina.
Yaani kuna hali imekuachia.
Amina.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Anasema alivyokuja na sasa hivi sivyo alivyo. Kuna hali anaisikia ambayo ni tofauti na vile alivyokuja. Unatokea wapi?
Mimi natokea Mrisho Gambo.
Mishogambo.
Nimekuja na huyu kijana wangu naye ana matatizo.
Ndio. Ni kijana wako?
Ni kijana wangu wa mwisho.
Ni wangapi? Wa mwisho.
Ndio.
Sawa, ngoja nikuombee presha iondoke. Sinaamini. Na uendelee kuja, sawa?
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru mapepo ya presha, ninaamuru hali toka majini yote yaliyotumwa kwa huyu mwanamke, mapepo ya mauti kwenye hiyo familia, achia uzao huyu mwanamke, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake kwa jina la Yesu. Toka majini mliotumwa kwenye hiyo familia, majini ya mateso, na waamuru muondoke, na waamuru muondoke, toka achia, toka achia familia, toka. Toweka majeshi yote, majeshi ya kuzimu, majeshi ya kuzimu, majeshi ya kuzimu, ninayaamuru yaachie nyumba, nayaamuru yamwachie mwanamke, mapepo ya presha, na toka, toka, toka kila hali yoyote kwenye nyumba, ondoka, ondoka, majini, majini ya mauti, toka, toka. Mapepo yote ya mauti, futa kwa jina la Yesu. Njoo, njoo. Nikuombee nini? Unaitwa nani?
Ndio.
Jude.
Ndio.
Nikuombee nini?
Niombee mambo ya kazi sitaki.
Unasumbuliwa na nini?
Kazi ndo sipati.
Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi huyu. Ulimleta hapa kwa kusudi lako. Nami naondoa kila mamlaka ya giza inayotembea naye mahali alipomweka huyu mtumishi wako, na mchomoa saa hii. Toka majeshi yote, toka kila hali iliyomfunga, toka na mchomoa, toka roho ya kutumikishwa, toka roho ya kutumikishwa, toka roho ya kutumikishwa, toka majini yote, toka vifungo vyote, toka kwa jina la Yesu. Hama majeshi ya giza, toka hiyo hali, toka hiyo nguvu, toka kwa jina la Yesu, toka roho iliyomficha, namtoa sasa, namtoa mahali alipofichwa, roho ya kutumikishwa, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, napiga roho ya kutumikishwa, napiga roho iliyotumwa, napiga hiyo nguvu. Baba, nambariki mtumishi huyu, kila utawala wa giza toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli mimi ndio siku yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Sasa leo nimekuja kichwa kimejaa shingo, maana nimekaa kama mwezi sijaenda kanisani. Sasa nimekuja hapa kweli sijisikii vizuri, shingo imekaza huku, alafu nilipimwa wiki zilizopita nimepata pressure. Nilipokuja hapa mtumishi aliponishika tu kila kitu kilishuka kabisa. Kwa kweli napenda kumshukuru sana Mungu. Na kwa mara yangu ya kwanza nimekuja na huyu kijana wangu, tunazunguka kila mahali kwa ajili ya tatizo lake la kichwa. Akili ziliharibiwa. Kwa mara yangu ya kwanza kumuona leo akisimama akianza kusoma neno. Kwa hiyo nimemshukuru sana Mungu nikijua kweli mtoto wangu sasa hivi anaendelea vizuri kwa mpaka amesoma leo kwa mara ya kwanza. Kwa kweli nimemtukuza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Na kweli nitakuwa nakuja hapa. Napenda kumshukuru sana. Asanteni sana.
Name.